Abu Musw'ab.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Usuli al-Iman, kitabu ambacho ni Usuli al-Iman fi Dhawi al-Kitabi was-Sunna. Tuko kwenye Usuli al-Iman fi Dhawi al-Kitabi was-Sunna. Katika matlabi ya tano tumesoma makatazo au kukataza vitendo vinavyofungamana na kubur. Tumesoma masala ya ziyaratul qubur, tukaona kwamba ni jambo la kisheria lipo na limewekwa kwa malengo makuu mawili. Moja au la kwanza ni kuikumbuka akhira, kukumbuka mauti na kufanya zuhdi na dunia, kwa sababu ziyaratul qubur tudhakiru al-akhirah wa tudhakiru al-mauta wal-bila, kwa inakumbusha akhira. Na sababu ya pili ambayo ni lengo katika malengo ya ziyaratul qubur ni kuwafanyia ihsani ahlul qubur bidu'a ilayhim, bidu'a lahum, kwa kuwaombea wao dua njema na maghfira na rahma. Kwa hiyo haya ndio malengo ya kuwekwa ziyaratul qubur, na yote yamewekwa katika nas, yani yamekuja yametolewa katika maandiko. Lakini tumeona kwamba pia kuna baadhi ya mambo ambayo watu wanayafanya kinyume na malengo haya. Moja katika mambo hayo ni kutamka maneno ya shirkiyat inda alqubur, ambayo inaitwa katika lugha ya sheria alhujr. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala ya ziyaratul qubur anasema, wala taqulu hujra, wala msiyeseme maneno yaliyokatazwa. Na katika maneno yaliyokatazwa ambayo yanaingia ni maneno ya shirkiyat, kama kuwaomba wale waliokufa kwenye makaburi hayo, waliozikwa kwenye makaburi hayo. Mtu akaenda akaomba, akawaomba imma moja kwa moja, akawa anawaomba wao kwa kuitakidi kwamba wana tasarufati katika ulimwengu, wana uwezo wa kupitisha baadhi ya mambo katika dunia hii, au kwa kupitia jahi zao na utukufu wao, kwa maana kwamba wao ndio wakuombee mbele ya Allah tabaraka wa taala, ukiwa unaitakidi kwamba wao hawana uwezo wa kufanya mambo ila wana uwezo wa kukurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Hilo pia litaingia katika hujra, na katika maneno au mambo ya kimakosa, au kutaka msaada kwao na mengineyo. Na katika ambayo yanaingia katika alhujur tumeona pia ni ittikhadhu alqubur masajid, kuyafanya makaburi kuwa ni misikiti. Tukasema tutakuja kuielezea nukta hii japo kwa ikhtisari. Ni nini maana ittikhadhu alquburi masajida? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema fala tattakhidhu alqubura masajida, tanabahini, intabihu, msiyafanye makaburi kuwa ni misikiti. Maana ya fala tattakhidhu, nini maana ya ittikhadhu? Nini maana ittikhadhu alquburi masajida? Maana yake nini? Je, itakuwa ittikhadhu alquburi masajida ni kwa kwenda kusujudi juu ya kaburi peke yake, au nini makusudio? Wanawachuoni wa Kiislamu Hapa nitawataja baadhi yao. Kwa mfano, al-Imamu Ibn Hajar Al-Haytami Al-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ambaye ni maarufu Ibn Hajar Al-Makki. Maanake Ibn Hajar wako wawili, yuko Ibn Hajar Al-Asqalani ambaye ni Shihabuddin Abu al-Fadl Ahmad bin Ali Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi alayhi. Yeye ni mwanachuoni wa Kishafiia na ndiye mwandishi wa kitabu Fathul Bari ambayo ni sharhi ya Sahihi al-Bukhari, na vile vile ameandika kitabu Bulughul Marami min Adillati al-Ahkam na vitabu vingi katika ilmu ya hadithi kama Nukati ala Ibn Salah, Muqaddimat Ibn Salah, kaandika Nukhbatul Fikr katika ilmu ya istilahi al-hadith, kasherehesha katika Nuzhatun Nadhar, ameandika Taqribu Tahdhib na vitabu vingi katika ilmu ya hadithi, katika ilmu ya mustalah al-hadith na elimu nyinginezo. Huyu ni mbali, amefariki mwaka 852. Simkusudii huyo, nimkusudia mimi ni Ibn Hajar Al-Haytami Al-Makki mwenye kitabu Az-Zawajir, ambaye pia vile vile ni mshafii katika Shafiia. Ibn Hajar Al-Makki katika kitabu chake Az-Zawajir yeye anaelezea kwamba maana ittikhadhu au maana ittikhadhi al-quburi masajid as-salatu alayhi au ilayhi. Haya ndio aliyozungumza. Sasa maana ya kuyafanya makaburi kuwa ni msikiti ni kuswali juu yake au kuswali kulielekea. Katika maana ya ittikhadhu al-quburi masajid, Ibn Hajar al-Makki, kitabu Az-Zawajir, kitabu kimetangazwa sasa hivi, kiko madukani, kiko katika mijaladi miwili cha al-Imam Ibn Hajar al-Haytami. Yeye anaelezea kwamba maana ittikhadhu al-quburi masajid ni as-salatu alayhi au ilayhi, ni kuswali juu yake, juu ya kaburi, ukapanda kwenye kaburi pale ukasimama ukaswali, au ukaswali ukalielekea lile kaburi. Hapo utaambiwa kwamba ittakhadhta al-qabra masjida. Iko wazi hilo. Kwa hiyo hilo ni katika mambo yaliyokatazwa. Lakini al-Imam San'ani rahimahullahu ta'ala pia ana maelezo tofauti na hayo, yani kama hayo. Kadhalika al-Imam Ash-Shawkani katika kitabu chake Sharh as-Sudur ana risala kidogo kazungumzia kuhusu makaburi, chaitwa Sharh as-Sudur fi tahrimi raf'i al-qubur, kitu kama hicho. Ni risala ndogo, niko nayo risala hiyo ya Imamu Shawkani. Ameandika mambo mazuri ya kiilmu, yani na hujja za kiilmu ametoa. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala ameandika kitabu kinachoitwa Tahdhiru Sajid min ittikhadhi al-qubur masajid. Kitabu hiki pia vile vile ni katika vitabu bora katika vitabu vilivyoandikwa katika masala ya qubur, katika vitabu vilivyoandikwa katika masala ya makaburi kwa ufafanuzi mzuri kabisa wa kiilmu. Moja ni kitabu hiki Tahdhiru Sajid. Kwani katika vitabu ambavyo talibul ilmu anatakiwa awe navyo visome, kwa sababu fitna ya makaburi imeenea sana, ni katika mambo mabaya, shirki billah, inapatikana mambo ya shirkiyat ndani yake. Kuna watu nafsi zao wamezifunga na makaburi, wanakwenda kuomba na kuabudu, na pengine mtu anaswali khamsu salawat, anafunga Ramadhani, anahiji, anafanya haji, lakini moyo wake umefungamanishwa na kubur, kwa maana kwamba anakwenda kwenye kubur na kuomba. Ukisoma tathmini ya ibada ya makaburi katika ulimwengu hivi sasa, tathmini ya kutisha kabisa. Kwa mfano kule Masr kuna makaburi makubwa matatu, au makubwa yako mengi, lakini katika mashuhuri moja ni kabri ya inayosadikiwa kwamba ni mahali palipozikwa kichwa cha Hussein, kabri ya Hussein. Na serikali ya Masri inajitahidi kuimarisha makaburi yale kwa sababu wanaingiza, kuna tour, mambo ya utalii. Kwa hiyo katika utalii, katika vitu vyenye kuingiza vile vile ni makaburi, kwa hiyo kabri ya Hussein, na inafahamika kadhib kwamba Hussein hakuzikwa Misri, lakini iliko kabri linasibishwa na Hussein. Kuna kabri ya Sayyidatu Zainab bint Ali, kuna kabri ya Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi, kabri ya Imam Shafi'i. Haya ni katika makubwa, na mingine kabri ya Ahmad al-Badawi. Ahmad al-Badawi huyo imamu wa masufi, si Ahmad al-Badawi wa Lamu. Na nishakuzungumza siku za nyuma kwamba huyu Ahmad al-Badawi wa Lamu, baba yake Al-Habib Saleh alimtaja huyo sufi mkubwa wa alipomzaa mwanawe, akaamua amtaje huyo Ahmad al-Badawi, huyo sufi mkubwa kule Masri, ambaye kaburi lake limeimarishwa na kuzuriwa, watu wakifanyia ziara kwa hali ya juu sana. Katika makaburi ni kuingizia pesa nyingi nchi ya Misri. Moja ni hilo pia la Said Ahmad al-Badawi, kadhalika kabri ya Ad-Dusuqi na mingineyo katika makaburi yaliyokuwa kule. Sasa ukipata ile takwimu ya watu wanaokwenda kwenye makaburi haya, utakuta yanatembelewa na watu kwa mwaka kuliko Al-Kaaba, kwa sababu watu wanaambiwa za kufika ziara watu milioni 20, milioni 40 katika msimu ukifika, ambapo katika Kaaba hupati hivyo. Watu wakiwa wengi katika Kaaba, watu wamekwenda watu milioni 5. Hizi ni tathmini za karibuni labda, lakini ilikuwa nyuma utapata milioni 2, 2.5. Watu mamilioni ya watu wanakwenda kwenye makaburi. Sikwambii makaburi yaliyoko Iraq kama kule Najaf, sikwambii huko Mashhad Iran na sehemu nyinginezo ambazo ni maarufu kwa kuburi. Sikwambii Yemen kwenye makaburi huko Ainat Yemen, na sehemu za Ahqaf ambako kunasadikiwa kwenye kaburi, kuna kaburi ya Nabiullah Hud na watu wakifanya ziara ya Hud alayhi salatu wassalam. Ukisoma tathmini ya makaburi katika ulimwengu, namna yanavyoadhimishwa, utaona mambo ya ajabu sana. Si kuadhimishwa kwa maana kwamba watu wayatweze na wayadhalilishe, hatusemi hivyo, lakini taadhimu ya ibada na watu kufanya mambo ya shirkiyat. Katika kitabu kimoja ambacho zamani mashia walikuwa wakitawanya sana, na kitabu hiki kimetumika sana kuingiza watu wenye fikra mbovu dhaifu kwenye ushia, kitabu kinachoitwa Thumma Ihtadaitu, kikafanywa kitarjama kwa Kiswahili kikaitwa Hatimaye Nimeongoka. Kimeandikwa na Mtunisi mmoja akiitwa Dr. Muhammad Tijani As-Samawi. Yeye anaelezea namna alivyoingia katika ushia, katika mwanzo wa kuingia kwake katika ushia, alipokwenda Iraq, alipofika kule Baghdad kwenye kabri la Musa al-Kadhim, asema aliona mambo ya maajabu ambayo kwa sababu anasema mimi nilikuwa na chembe chembe za uwahabi, lakini nilipofika pale kwenye kabri nikawakuta watu wengine wamesujudu, wengine wanafanya tawafu, na wengine wamekaa wanalia wanaomba. Tena sio watoto wadogo, watu wazima, wana ndevu, wamevaa vilemba. Akasema haiwezekani mtu mzima mwenye kilemba kama hiki na ndevu kama hizi awe katika batil, haiwezekani. Ameyazungumza haya kwenye kitabu kinachoitwa Thumma Ihtadaitu, kimefanya tarjama kwa Kiswahili. Ndio nikupe ile picha kuonyesha namna watu wanavyoyafanyia makaburi. Watu wanafanya tawafu kama wanafanya tawafu Kaaba, wengine wanasujudu kama wanavyosujudu katika mihrabu zao misikitini, na wengine wakikaa wakiomba, na wengine wakigaragara, na wengine wakipeleka karabin, wanapeleka kondoo, mbuzi na nini, wakichinja kwenye makaburi yake. Bila shaka hali hii ni hali mbaya sana, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ala fala tattakhidhu alqubura masajid, Inni anhaakum an dhalik, tanabaini, msiyafanye makaburi kuwa ni misikiti, mimi ninakukatazeni hilo. Watu hawajasikia, lakini watu wengine wameisikia, lakini wanafanya makusudi, kwa sababu jambo hili linazungumzwa na watu fulani, watu wanafanya upinzani. Kwa hiyo hii ni hatari mbaya zaidi kuliko yale mambo mengine unayofikiria, kwa sababu inna shirka la dhulmun adhim wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Nasallallahu alafia wassalama. Kwa hiyo katika ittikhadhu alqubur masajid, katika aqwali za wanawachuoni anasema al-Imam as-San'ani katika Subul as-Salam kama anavyonukuu Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, anasema watikhadhu al-qubur masajida a'ammu min an yakuna bima'na as-salati ilayha au bima'na as-salati 'alayha, kuyafanya makaburi kuwa ni misikiti, neno hili linaenea zaidi kuliko kufanya maana yake ni kuswali juu yake au kuswali kulielekea kaburi, kuswali kulielekea au kuswali kwa maana ya kuswali juu yake, maana yake ni pana zaidi, ina maana inaingia vile vile masala ya kuomba na mengineyo. Hapa ametaja maana kuu tatu: as-salatu al-qubur bimaana as-sujudi alaiha, athani as-sujudu ilaiha wastiqbaluha bis-salati wad-du'ai, na maana ya tatu ni binau al-masajidi alaiha wa qasdu as-salati fiha. Maana zake ni nini? Moja ni kuswali juu ya makaburi kwa maana ya kusujudu juu yake, hii inaingia maana ittikhadhu alquburi masajid. Pia inaingia as-sujudu ilaiha, kulisujudia kaburi, wastiqbaluha bisalati waddua, na kulielekea kaburi kwa ajili ya kuswali na kuomba dua, na binau almasajidi alaiha, kujenga misikiti juu yake, wa qasdu salati alaiha. Kisha ushajenga msikiti juu yake, mtu anakusudia kwenda kuswali mahali hapo, kwa maana kwamba msikiti huu umekuwa na sharaf kwa sababu ndani yake kuna makaburi au umejengwa juu ya makaburi, na makaburi ya sadat, mabwana wakubwa. Kuna baadhi ya miji ukifika kila msikiti utakuta una kaburi. Sasa si mahali pa kuzikiana Waislamu tayari kupo, kwa nini mwawachukua watu mwawapeleke katika misikiti? Sasa huu ni mushkili ambao umekuja katika baadhi ya miji. Alhamdulillah, katika miji yetu hii kwa kiasi kikubwa, hasa katika mji wa Tanga hupati haya, kwa kiasi kidogo sana utapata. Tena ni mambo yamekuja kwa muda wa karibuni, lakini misikiti ya zamani ukiangalia haina makaburi. Ukiangalia misikiti ya zamani hapa Tanga mjini na vijijini hupati makaburi. Mambo haya yamekuja miaka hii ya 80, 90, kwa ujeuri tu, watu wengine wameamua kufanya vijeuri. Lakini katika miji mingine ukifika ile misikiti mikongwe yote ni makaburi matupu. Ukienda Unguja, ukienda Kilwa, ukienda wapi, utakuta hali iko namna hiyo. Sasa huu ni mtihani, na ni katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Katika hadithi ambayo tumeisoma tumeona kwamba Abdullah Jundub bin Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhu anasimulia kwamba amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku 5 kabla ya kufa kwake akitahadharisha jambo hili. Sasa hawa wenye kuyafanya haya wana baadhi ya shubuhati ambazo wameziegemea, tutakuja kuzitaja inshallah kwenye darasa nyingine. Wana shubuhati zao. Mbona msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina ndani yake kuna kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar na Umar? Mbona inasemekana kule Masjid al-Haif Mina kumezikwa manabii 70? Mbona pale kwenye Kaaba inasemekana ndipo alipozikwa Nabiullah Ismail? Mbona ashabu al-Kahfi walisema lanattakhidhanna alaihim masjida? Kama ifai, kwa nini wafanye namna hii? Hizi ndio hoja kubwa ambazo wanazunguka nazo wenye kutetea mambo hayo, lakini inshallah tutakuja kutoa maelezo kwenye darasa zinazofuatia kuhusu swala hili. Lakini kwa ufupi, hiyo ndio maana ittikhadhu alquburi masajid. Nukta nyingine miongoni mwa nukta au miongoni mwa mambo yanayofanywa kinyume na vile ilivyokusudiwa kwenye makaburi ni adhabhu wanahru inda alqubur, Kitendo cha kuchinja, hapa ametaja sampuli mbili za uchinjaji. Uchinjaji wa wanyama wengine kama ng'ombe, mbuzi, kondoo, hawa wanafanywa dhabhu, na uchinjaji wa kuchinjwa ngamia ambayo inaitwa nahar, sababu ngamia huchinjwa tofauti na anavyochinjwa wanyama wengine. Watu wameongeza tu baadhi ya vitu vyao kwa sababu hawamjui ngamia. Pengine katika miji yetu hii, kwa sababu hakuna ngamia, hawapatikani kila mara, watu wakaona. Kuna wengine hata kumuona tu ngamia hawajamuona, hawamjui. Kwa hiyo wanazungumza mambo mengi ya uongo, sema ngamia ukitaka kumchinja mpaka umpikie mkate wa kumimina, alafu msomee mwenye taratibu, atalala wamchinje. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawamjui ngamia. Wanazungumza hizi ni katika khurafati. Ukisikia khurafati, yale mambo ya kubunibuni yasiyokuwepo duniani, mmojawapo ni hili.
Ustazi wa sababu pia wanampigia nani sijui.
Umpigie firimbi mpaka aridhike mwenyewe, alafu hapo kishamaliza, ukiona kwamba ameridhika, atatoa machozi alia, alafu anakita magoti. Hizi ni khurafat katika mambo ambayo yanaenezwa. Lakini uchinjaji wa ngamia kwa tofauti, kwa kuwa ngamia hachinjwi kwa kukatwa shingo vile kama anavyokatwa mbuzi au kondoo au ng'ombe, kwa sababu hutaweza kumkata kwanza, isipokuwa ngamia anatobolewa katika nahara. Nahari ni hiki kishimo kilichopo baina ya mitulinga ya kifua na shingo yako, pana sehemu ya uwazi hapo. Kwa hiyo ngamia anatobolewa hapa, ana kitu hapo na kutobolewa, inakuwa tayari amechinjwa. Inaitwa nahri. Fasalli lirabbika wanhar. Kwa hiyo ngamia anafanywa nahri, ndio maana akasema adhabhu wanahru. Hizi ni sampuli mbili za uchinjaji wa wanyama. Kuchinja kama anavyochinjwa ngamia, anavyochinjwa ngamia ambayo ni nahri, au kuchinjwa kama anavyochinjwa wanyama wengine. Kwa hiyo jambo hili kufanyika katika makaburi ni katika makosa. Watu wakienda huko maporini kwenye makaburi mengine ya kubuni, pengine wenyewe Wajerumani wamezika misalaba yao ya dhahabu, mtu asema kaburi hili, watu wanakwenda wakaabudu, baadaye watakuja kufukua kutaji msalaba anatolewa pale. Watu miaka yote waabudu msalaba, wasema sharifu. Sharifu nani? Hajulikani nasabu yake ilikotoka. Haya mambo yametokea katika baadhi ya miji. Kwa hiyo watu wanapeleka wanyama wanakwenda kuchinja. Mtu anakwenda kuomba kutokana na matatizo alionayo, hana kazi, hana watoto, hana hiki, anauguliwa. Pengine Allah akamwekea sababu akapona. Shetani akamchezea katika lile, kama alikuwa ni mgonjwa akapona, kazi akapata, au kama alikuwa hana mtoto akapata, akaona kwamba ni lile kaburi alikwenda kuliomba ndio limemnufaisha. Sasa anakwenda kulipa, kwa sababu kishaeka nadhiri, nikipata kitu kadhaa nitafanya kitu kadhaa. Miongoni mwa hivyo wanavyovitaja ni suala la kuchinja katika makaburi. Kwa hiyo mtu utamuona afunga safari, anakwenda na beberu lake mpaka kwenye kaburi ile anakwenda kuchinja. Haya ni katika mambo ambayo yanafanyika na watu wanayofanya ni mambo ya kimakosa. Fa in kana dhalika taqarruban ila almaqburin, likiwa hilo ni kwa ajili ya kujikurubisha na wale waliozikwa kwenye makaburi. Fa in kana dhalika, likiwa hilo lafanyika hilo, likipatikana hilo, taqarruban, likipatikana hilo kwa ajili ya kujikurubisha ila almaqburin, kwenye wale waliozikwa. Kana hapa inakuwa ni tamma kwa maana ya hasal, kwa maana ya wujid. Fa in kana dhalika, likipatikana hilo, likiwa hilo, yani hilo likiwa limetokea taqarruban, itakuwa taqarruban ni maf'ulun liajlihi, kwa ajili ya kujikurubisha ila almaqburin, kwa wale waliozikwa kwenye kaburi, liyaqdu hajatan, ili wapate kukidhi haja yoyote lishakhsi ya mtu. Yani wanafanya hivyo kwa ajili ya kujikurubisha kwa wale waliozikwa pale, ili wakidhi haja kwa haja ya mtu. Fa huwa shirkun akbar, kufanya hivyo ni shirki kubwa.
Wa in kana lighairi dhalik, na likiwa hilo kinyume na hivyo, yani si kwa ajili ya kujikurubisha na yeye, fahuwa min albid'i alkhatira, hilo itakuwa ni katika uzushi wa hatari, allati hiya min a'zami wasaili shirki, ambayo ni katika mkubwa zaidi au ni miongoni mwa njia mwa wasila kubwa zaidi za shirki. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam la aqra fi lislam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hakuna kuchinja kwa ajili ya makaburi, kwa ajili ya mizimu katika Uislamu. Qala Abdul Razzaq, yani As-San'ani, Ibn Humam As-San'ani rahimahullahu ta'ala, kanu yaqiruna inda al-qabri baqaratan au shah, walikuwa wakichinja wakifanya akri mbele ya kabri au wakichinja mbuzi, ng'ombe au mbuzi, walikuwa wakifanya hivyo katika jahilia. Sasa katika Uislamu hakuna mambo hayo. Tayib, tunapozungumza haya kwamba kufanya kitendo hiki ni shirki, mtu akifanya hivyo tutamwambia umefanya shirki, lakini tutasema tena hakuna ulazima wa kuwa yule aliyetenda jambo la shirki kuitwa mshirikina moja kwa moja, kwamba huyo akawa ni mushriki kafir. La, kitendo alichokifanya cha kufur au kitendo alichokifanya cha shirki, lakini katika sheria ya Kiislamu kuna baadhi ya milango ambayo inaonyesha au kuna taratibu na vidhibiti, tuseme kuna masharti ya kumfanya mtu awe kafir. Ikiwa mtu amefanya jambo hilo kwa kutokujua, ujinga ndio umemziba juu yake, umemfunika, akafanya kitu kwa kutokujua, akiona kwamba ni haki, amewakuta watu wakifanya, watu wenye njaa, wenye ilmu, wanaodhaniwa kwamba wana ilmu kwa wao, na akaona kwamba ni sehemu katika Uislamu, lakini kwa sababu ya ujinga akafanya hivyo, kwa sababu hakukusudia au amelazimishwa, hawezi kuambiwa mtu huyo ni kafir mpaka hoja itakapomsimamia, ikiwa amefanya kwa ujinga. Au mtu amechinja hakujua kama kwenye kabri, hakukusudia, kumbe pale alipochinja pana kabri, haambiwi kwamba na wewe umekuwa mushrik. Kwa hiyo mambo haya lazima watu wayafahamu kwamba hali hii haitapelekea kuwakufurisha watu waliofanya bila ya kujua. Tutasema tu vitendo hivi ni vitendo vya kishirikina, na huo ndio Uislamu wa sawasawa. Ama wale wanaopita mitaani wakawaambia watu msilimu upya, maana kuna baadhi ya watu wana tabia hizo, msilimuni tena upya kwa sababu nyinyi baba zenu walikuwa ni washirikina, walikuwa ni makafiri, walikwenda kwenye makaburi, walikwenda kwenye hivi, kwa hiyo nyinyi mwatakiwa msilimu upya. Hawa ni watu wenye nazaa ya kikhawarij, wenye nazaa ya takfiria, wenye mizizi na asili ya takfir kwa Uislamu, na si sawa. Na wapo wenye kufanya hivyo, na wao si katika ahli sunna wal jamaa, hata kama unajinasibisha na ahli sunna. Kwa hiyo watu watahadhari na suala hilo. Masala ya aqida ndio inamuongoza mtu kusoma aqida kama hivi, inamuongoza mtu katika namna ya kutaamal baina yake yeye na Mola wake, kadhalika baina yake yeye na watoto wake na mke wake na jirani yake na Waislamu wenzake wote kwa ujumla na wasiokuwa Waislamu, namna gani atataamali nao. Kwa hiyo mtu lazima achukue mambo katika misingi yake, katika mambo ya kimakosa yanayofanywa na ni mambo ya shirkiyat au ni mambo ya bid'a ambazo ni munkara, ni adhabhu wanahru inda alqubur, kuchinja mbele za makaburi, kuna kuchinja makaburini kwa kuyakusudia makaburi hasa. Wallahu ta'ala a'lam. Hivi vipengele tumesema viko 11, lakini kipengele hiki tumekitolea maelezo marefu kutokana na wakati tulionao wa baada dhuhuri, tutaishia hapa, na tulitarajia sisi ilikuwa kitabu kitu kisome angalau tungetukimaliza kabla ya Ramadhani, lakini katikati safari imekuwa imekwaza na mambo mengi yameingia katikati.
Kwa hiyo haitawezekana, na kwa sababu Ramadhani imekaribia, leo inshallah tutamalizia hivi vipengele vilivyobaki, na darasa nyingine tutakayofuatia tutasoma hukumu za mwezi wa Ramadhani, ili tuingie katika Ramadhani tukiwa na ilmu ya kile ambacho tunakielekea. Zimebaki siku chache, kwa hiyo tutalazimika kusoma masaili ya Ramadhani, lakini leo tutamalizia vipengele 11 insha Allah. Baada ya kumaliza hivi, kama havikwisha leo, basi tumalize kwanza vipengele hivi, alafu ndio tutaangalia masala yanayofungamana na Ramadhani. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.